Haleluya. Sasa leo ninataka ubarikiwe na upokee uponyaji, na tunataka kuangalia vile Mungu anapigana na maadui sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani vile Mungu anapanga kupigana na adui yako wewe. Mungu anakusudia kupigana na maadui zako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna adui ya ugonjwa, adui ya uchumi, adui ya kukuvamia usiku, adui ya kwamba wewe hauna raha, una shida. Haleluya. Ndio tunataka kuona leo jinsi Bwana anapanga ama amepanga kupigana na adui zako zote na kuwashinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu Mungu ako na watu wake na hatawacha watu wake, hata kuacha wewe ukuwe vile ulivyo. Atapigana na mtu yeyote ambaye anakuja kinyume na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiwa mtu wa Mungu, naye Mungu atakupigania. Hakuna adui yeyote atakayetuma mshale ama atakayetuma kitu chochote ya kudhuru wewe. Mungu atapigana na huyo mtu. Mungu ataangamiza huyo mji. Kama kuna mji ambaye atakayeangamiza wewe, hiyo mji itaangamizwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu anapanga ama anakusudia kupigana na maadui ya watu wa Mungu ambaye ni wewe, katika jina la Yesu. Adui ya kwanza ni magonjwa ambaye inakusumbua, inasumbua watu. Kila wakati ninaumwa, kila wakati sisikii vizuri. Hiyo ni adui ya kwanza ambaye anataka kukuangamiza wewe, utoke kwa duniani uende kaburini. Nataka unisikize. Wakati ugonjwa imekuja, ugonjwa inakuja ndio ikuue uende kaburini. Hakuna ugonjwa inakuja ya kukupembeleza. Ugonjwa yote ni kwa sababu na ufe. Hata homa ikikuja ikikusidia unakufa. Kwa hiyo adui ya kwanza ni ugonjwa. Hiyo ndio Mungu atapigana na hizo ugonjwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ugonjwa ndio shida. Ya pili ni kesi. Ambia Mungu nisiwe na kesi, hata chief, hata kwa chief. Usiende kwa chief kushtaki. Kesi ni mbaya. Wewe uko mtu uko huru, ukitembea kwa street ya Nairobi usemange siwezi pita Tom Mboya kwa sababu nikipita hapa naweza kukutana na mtu fulani. Yaani wewe ni huru, ukitembea wapi uko huru. Usiwe na kesi. Na Mungu anaenda kupigana na makesi hata leo katika jina. Na watu wote ambaye anakusudia kukumaliza, kutumaliza, Mungu anaenda kupigana na hao watu katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Mungu kwa wale ambao wametoa ushuhuda kwa uponyaji, kwa sababu Mungu huponya katika jina la Yesu. Kanisa hii tunaamini uponyaji na tunaamini neno ambaye Yesu alisema kwamba ishara hizi zinafuatana na wao waaminio, Marko 16:16. Haleluya. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu tunatembea na Yesu. Asifiwe Yesu. Nataka uwe pamoja nami katika jina la Yesu, kwa sababu hapa kuna Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Samueli. Andika Samueli. Samueli 15. Tusome mstari wa kwanza na ya pili, alafu turuke mpaka 7, alafu na 8 na 9 na 10. Samueli wa kwanza, kuna Samueli wa pili Hii ni ya kwanza, 1 Samuel chapter 15 verse 1 and 2, na uende 7, 8, 9, 10 ili tusikize neno la Mungu. Ninataka mtu ya kunisomea maandiko kwa sababu ninapenda kusomewa. Naomi, uko na Biblia? Soma.
Tunaenda kusoma kitabu ni Samueli wa kwanza 15 kuanzia mstari wa kwanza inasema, wakati huo Samueli akanipeleka Samueli akamwambia Sauli, Bwana aliyenipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa hivi isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Mstari wa pili. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo haya Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyopigana njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa endeni ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni wanaume na wanawake, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Salemu. Askari walipopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000.
Ruka mpaka mstari wa 7.
Mstari wa 7 inasema, Sauli akapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri, unapokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Endelea.
Mstari wa 10 tunasema, ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli hawe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akateremkia Gilgali. 13. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake ni nini? Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe masikioni mwangu. Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa.
Rudia mstari wa 2.
Mstari wa pili unasema, Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowapenda Israeli.
Sasa hapo simama tu msomaji. Na hapo sasa ndio nataka tuingie katika mafundisho. Yaani anasema Bwana wa majeshi ameyatia moyoni mambo ambaye Waamaleki waliofanyia wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri wakielekea Kanaan. Wakati huo walikuwa wanaongozwa na Musa. Walipofika mahali Waamaleki Wakavamia wana wa Israeli na kuwaua. Sasa hapa baada ya miaka nyingi, Bwana akakumbuka vile Waamaleki aliwaua wana wa Israeli na kuwatesa. Akasema, nimeitia moyoni. Sasa wewe mfalme Sauli, chukua wanajeshi ukaenda kuangamiza kila kitu ambaye Waamaleki wako naye, watoto, watu wakubwa, punda, kilicho hai yote ukawaangamize, kwa sababu nimeitia katika mkono wako wewe Sauli. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tupe Yesu sadaka nzuri. Wakati mwingine Mungu anaweza kukumbuka ile mateso ambayo wewe umefanya. Haleluya. Mateso ambayo uliyoyapitia, vitu ambayo uliofanya, vile ulifanyiwa, matendo yako, akaitia moyoni na maadui zote akapanga kuangamiza katika maisha ya mtu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Endelea msomaji.
Turudie hapo 2, nasema Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyoyatenda Waisraeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa endeni mkawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tupe Yesu sadaka nzuri basi. Sasa nataka tuende pamoja. Uone vile maadui zako Mungu ataangamiza kutoka leo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Watu ambaye ni maadui zako hataki wewe kuwa na kitu nzuri, uone vile Mungu ataangamiza leo katika jina la Yesu Kristo. Watu ambaye mioyo yao iko kinyume na wewe, watu ambaye kila wakati wakikuona wanasikia kinyongo, wanasikia usiendelee, wanasikia wewe ufilisike. Wakiona umenunua kitu hawataki, wanaona ya kwamba kwa nini amefanikiwa. Hao watu maandiko yanasema, Mungu anasema anaenda kutia mkono wako leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko pamoja? Bwana akamwambia Sauli, nilikutia mafuta. Mtu anisaidie, mtu anisaidie, eko katika nini ndio tuende hiyo. Haleluya. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Wangapi tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Wangapi anasikia neno la Mungu? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hii ni neno la Mungu ambaye Bwana amekuandalia leo ili wewe uweze kubarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Keti tu, asante. Na utakuwa unanisomea Biblia. Nitakuombea wewe nikienda kuhubiri utakuwa unasoma maandiko. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu pia. Ni kipawa pia. Chochote ambayo unachofanya kwa kazi ya Mungu ni kipawa. Hata mtafsiri, nataka niwe na watafsiri pia, wale watakuwa na tafsiri, kwa sababu nataka tuwe tunatumia lugha mbili. Tuwe na watu wanaweza tafsiri Kiingereza, nikihubiri kwa Kiingereza na tafsiri kwa Kiswahili, nikihubiri kwa Kiswahili anatafsiri kwa Kiingereza, nikihubiri kwa Kikamba anatafsiri kwa Kiswahili. Sasa nyinyi wote kama wengi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anaenda kuweka chini maadui zako leo. Amini neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwe mtu wa imani ambaye ukisikia neno la Mungu, Mungu akawaambia wana wa Israeli ya kwamba tokeni katika nchi ya Misri Na mwende nchi ya Kanaani. Akapatana na maadui aliyeharibu kazi ya Mungu. Sasa Mungu anaenda ku revenge. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wana wa Israeli walitendewa vibaya. Akamwambia Sauli ya kwamba enda uharibu ng'ombe na mbuzi na kondoo na punda na ngamia na mtoto na mama na watu wazima, ukaangamize mpaka mfalme mwenyewe, ukaangamize yote, kwa sababu nchi mzima nimeitia katika mkono wa Sauli mfalme. Sasa Sauli akasimama pamoja na wale watu ambaye ni wanajeshi, wakatelemuka wakafika nchi ya Waamaleki. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakatelemuka kupiga Waamaleki, nchi ya Waamaleki ambaye sasa ilibadilika jina, nafikiri sasa ni Syria. Unajua jina zilikuwa Biblia, walirudi wakabadilisha. Kama Iraq ilikuwa ni Babylon. Katika Biblia Iraq ndio Babylon. Walibadilisha kila jina. Nchi nyingine ambayo ilipigwa juzi, Iran, ilikuwa inaitwa Persia. Sasa ilibadilika. So Saul akatelemuka kuingia Syria kupiga, kwa sababu alipiga watu wa Mungu walipokuwa wanatoka Misri. Ninataka mtu wa imani katika ibada hii ya kwamba anajua mambo yake yameisha. Mungu anaenda kupigana na maadui zake leo, na maadui wakaanguka wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila chochote ambaye kimekusumbua kwa miaka mingi inaenda kuisha katika jina la Yesu. Unaweka kwa miguu yako, unakanyaga kwa miguu yako katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba alipofika Sauli na wanajeshi wakapiga hiyo nchi mzima. Haleluya.
Amen.
Kulingana na neno la Bwana vile aliyosema. Lakini kwa sababu Sauli alikuwa na macho ya tamaa, akafika akaona ng'ombe nono nono, akaona watu wazuri, akasema hii msiangamize, ng'ombe msiangamize, kondoo wanono, wacha tuyachukue hii, lakini tuangamize chochote kilicho kibaya. Hapo Sauli akakosana na Mungu, kwa sababu Mungu alimwambia nenda ukawaangamize wote. Walipoona mfalme akamshika, hawakumuua. Wakaona watu wazuri wakawateka nyara, lakini Mungu alisema angamiza yote. Sauli kwa sababu alikuwa anapenda ng'ombe na kondoo, nafikiri mtu alikuwa na roho ya Wakalenjin na Masai, sababu hao ndio watu wanapenda ng'ombe sana. Kwa sababu aliona ng'ombe na kondoo na ngamia akasema hii twende naye. Lakini Mungu alimwambia angamiza kondoo na ng'ombe na chochote kilicho kibaya. Kwa sababu ya tamaa yake akasema ya kwamba hii sitaiangamiza, nitaenda nitolee Mungu sadaka na dhabihu, kinyume na Mungu vile alisema. Na ndio unaona kuna watu huwezi kubarikiwa kwa sababu wewe umekosa kutii Mungu. Mungu amekuambia angamiza chochote ambaye ni dhambi, ambaye ni kitu ambaye mfurahishi Mungu, wewe ukaangamiza zingine ndio, lakini kuna kitu kingine umejibakishia. Sasa Mungu anaona hiyo. Anasema wewe nilikwambia maliza kila kitu na bado hujamaliza. Wewe unaenda unaona hautendewi na wengine wanatendewa. Ni kwa sababu ndani yako kuliingia tamaa, kuliingia kitu ambacho si kizuri. Sasa Mungu wakati anapobariki watu wengine, wewe ubarikiwi. Hata unauliza kwa nini mimi sibarikiwi? Na hata huyu tunaketianga naye kwa kiti amebarikiwa, ametoa ushuhuda, mbona mimi? Inatakikana uangamize yeyote ambaye Mungu alisema uangamize, ndio Mungu aanze kukubariki.
Amen.
Tumpe Yesu sadaka nzuri.
Ambaye uko sawa, unatii Mungu na kukaa kwa laini ya Mungu ndio uanze kubarikiwa. Angalia ni kitu gani, usiwe kama Sauli, ndio Mungu aweze kukubariki, Mungu aweze kupigana na maadui yako. Na ndipo sasa Sauli alipofika Israeli, maandiko yanasema ya kwamba akaanza kujigamba, kujipa sifa, akatengeneza sanamu ya ukumbusho. Sasa Samueli usiku huo Mungu akaongea na nabii wake Samueli akamwambia, angalia, umemteua Sauli ambaye hakutenda sawasawa na vile nilisema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Samueli akatubu sana kwa niaba ya Waisraeli, akatubu kwa niaba ya Sauli, lakini Mungu alikataa Sauli. Alipoona mtu wa Mungu ambaye anaitwa Nabii Samueli, akamwambia, ubarikiwe sana mtu wa Mungu, nimetenda kama vile Mungu anavyosema, nimefanya kazi ya Mungu vile alisema. Samueli akamwambia, salamu hii ni ya nini? Na ninasikia kondoo kwa masikio yangu na punda na ng'ombe. Salamu hii ni ya nini? Inamaanisha nini? Hati ubarikiwe mtu wa Mungu. Hiyo ndio hata watu wa kanisani wakiona mtumishi, sivyo sana mtumishi, sana sana sana, hata wananyenyekea sana. Haleluya. Akamwambia kwamba sauti hii ninayosikia ya ng'ombe, kondoo, ngamia ni ya nini? Sauli akasema watu amewaleta. Hakusema yeye. Watu wamewaleta ili wamtolee Mungu dhabihu kabisa zote, na umeleta hii. Wacha nikwambie vile Mungu amesema leo kwamba ufalme wako umeraruliwa, yaani imekataliwa kwa njia nyingine, kwa sababu hukutii sauti ya Mungu, hukusikia vile Mungu alisema, ukafanya maneno yako wewe. Haukusikia vile sauti ya Mungu alisema, haukutii. Sauli hapo chini akamwambia, ambaye hatutasoma kwa sababu iko mbali kidogo, akamwambia heri kutii Mungu kuliko kutoa dhabihu, si ndio? Hebu tuone hapo. Haleluya. Amen. Haleluya, amen. Amen. Heri kutii kuliko 22. Soma 22.
Mstari wa 22 unasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Hebu endelea kidogo.
23. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyongo. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe na ufalme wako.
Naye Mungu amekukataa wewe na ufalme wako. Kwa kuwa umekataa neno la Bwana na Mungu amekukataa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa sababu umekataa mambo ya Mungu wewe uliye hapa, na Mungu naye amekukataa. Kwa sababu Mungu amekuamurisha ya kwamba ondoka katika jamii yako, ondoka katika mambo ya nyumbani, ondoka katika mambo ambazo asitukuzi Mungu, kuabudu sanamu, madhabahu mabaya, na umekataa. Akasema na Bwana atakukataa wewe pia katika maisha yako. Utakataliwa na Mungu wakati wewe umekataa kumtii Mungu.
Asifiwe Yesu. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Ambia mwenzako usilale. Kwa sababu naona wengine wanasinzia. Nani huyu anasinzia? Kwa sababu sitaki kulaliwa. Inasema usinipe usingizi na mimi. Haleluya. Ambia mwenzako usinipe usingizi. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka kubarikiwa, ukitaka baraka ni kutii Mungu na kusikia sauti ya Mungu. Ukitaka kuinuliwa ni kusikia sauti ya Mungu. Ukitaka kuponywa unasikia sauti ya Mungu na kutii vile Mungu anasema, na kutembea katika utakatifu na kutembea katika neno la Mungu ndio uweze kubarikiwa. Haleluya. Usiwe mtu wa kulalamika kila wakati. Ni kutii sauti ya Mungu na kufanya neno la Mungu, na Mungu atakupigania wakati utakuwa na neno la Mungu na kulishika neno la Mungu. Unajua kuna watu fukufuku ambaye wako moto na wako baridi. Yesu akasema nitakutapika kwa sababu hujaliamini neno la Mungu. Amini tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hata ukiamini mtumishi wa Mungu kwa ibada zangu, nimegundua juzi nikiwa kanisa ya Mombasa, kuna ushuhuda imetoka na sikuwa najua. Kumbe nikiwa kwa ibada zangu nafanya, kuna miujiza inafanyika kwa watu na hata sijawaombea. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu mioyo ya hiyo watu wameamini mtumishi. So wakati anakufanyia ibada, akisimama tu, hata asipogusa wewe, miujiza inatendeka. Kwa sababu ya imani yako iko katika mtumishi na ile Mungu ambaye mtumishi anamwabudu. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Kwa hiyo wakati ninapofanya ibada, ndio nimeambiwa katika Mombasa, kanisa la Mombasa, ushuhuda imetoka. Mchungaji, ulifanya ibada siku fulani, nilipoingia kwa ibada mtu wangu alipona. Mimi mwenyewe nilipona, nilibarikiwa, nilikuwa hivi kwa sababu alikuja tu kwa ibada. Ndio nikagundua kumbe ibada zangu watu hupata miujiza hata kama sijawaombea. Bora tu kwa hiyo ibada. Utukufu ya Mungu inaingia ndani ya watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu ya wewe kuwa mwaminifu katika ibada na kuamini Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Hivyo ukitembea na mimi na kuamini Mungu utaona miujiza. Haleluya. Na hata watu hutendewa hata kuliko mimi sitendewangu. Lakini mwingine anatendewa. Oh, nimetendewa, nimetendewa. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kipawa nilicho nacho si yangu. Anaweza ongeaje? Unajua nilikuwa nasikia ni hadithi. Lakini last week niliona. Yaani ukiongea, ule akiongea anarudia mambo haya. Spirit. Ndege anaweza ongeaje? Kusema Jimmy, akasema Jimmy. No. Mambo ingine lazima tuende katika kiroho, si ndio? Spirit ya watu. Spirit mbaya, lakini mimi ilinikataa kwa sababu mimi si wa huko. Aliona huyu ni wa ufalme mwingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikamwambia mama, sasa kwa sababu wewe mishumari zimekataa, wakanionyesha kwa picha. Nikamwambia wapi daktari, nikapigia daktari, nikaongea na daktari wake. Yeye akaniambia mishumari ilikataa huyo mama, ikiwekwa inaingia kwa nyama. Hebu fikiria ni uchungu gani huyo mama. Sema halali usiku hata mchana. Yeye anaogeshwa, anabebwa kwenda chooni. Kazi ya mume wake ni kumwosha na kubebwa tu. Nikaangalia, nimepiga picha hiyo hapa. Kaongea na daktari akanieleza. Nikamwambia huyu mama, unapona sasa katika jina la Yesu, uende India tena. Kwa imani yenu ambaye mumeamini Yesu Kristo, unapona sasa. Mama akaletwa mbele, Nikamwambia bwana yake, kwa sababu sikutaka kuwakwasa hao watu. Najua Waislamu si kama nyinyi. Waislamu huwezi shika mwanamke. Sasa nikaona ndio imani yao izidi kuwa nyingi. Nikaambia mzee, shika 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 bibi yako. Shika hapo alafu nikushike. Kwa sababu tayari nguvu za Mungu zilikuwa zimeingia. Nikashika mzee wake na ameshika yule mama. Nguvu za Mungu zilipiga mzee na ikapiga, kwa sababu ameshika, si ameshika na stima. Stima ilipiga tu kutoka kwangu ikapiga mpaka ile mama. Mama nasikia vibration kwa mwili. Nasikia mifupa inatetemeka. Nikamwambia sasa ndio unapona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baadaye niligundua kumbe wakati alisema nasikia vibration kwa mwili, ile mishumari zilikuwa zinatoka pale zinaenda mahali inatakikana. Mishumari zote zikatoka zikaingia vile zilikuwa zimewekwa na daktari. Yesu akafanya saa hiyo hapo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kaambia amka. Mama akaamka na akatembea. Hata saa hii anatembea. Yesu alichukua immediately hiyo mishumari ilikuwa imeingia ikatolewa ikaingia vile inatakikana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ninataka nikupe imani. Ukimwamini huyu Yesu, Yesu atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Wewe unasema hapa uponi, kwa nini wewe hujatendewa? Ni kwa sababu imani yako ni ndogo. Haleluya.
Amen.
Ikiwa Mwarabu ameparalyze, anaweza tengenezewa mishumari zinarudi mali ilikuwa. Karibu nimwambie daktari, enda kuja toa hii mishumari. Sasa ni kazi gani? Mifupa imerudi vile ilitakikana. Yesu anafanya.
Amen.
Akaiumba tena, akaitengeneza huyo mama. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Niliinua imani yake kwa sababu yako. Nikamwambia kuna mama nimemwombea na nikamwambia asiende theater wewe sasa. So nikamuinua nikamwambia vile yeye alipona na wewe unaamuka. Anaona yake ni kubwa. Alikuwa anaona yake ni kubwa. Unajua mambo ingine inafanyanga mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Mimi mwenyewe mambo gani haya yanatendeka? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Yesu anafanya kazi kwa watu wa Mungu, wale ambayo wanamwamini. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na tukimwamini hivyo na tuende kwa njia ya Mungu na kumwamini na kutii sauti ya Mungu, tutakuwa watu washindi katika jina la Yesu.
Amen.
Tumpe Yesu sadaka. Kwa hiyo leo Mungu anaenda kupigana na maadui sana. Ukiamini tu sauti ya neno la Mungu na neno vile inavyosema, kila chochote ambacho kiko kinyume na wewe Mungu anakiondoa.
Amen.
Na unapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Uponyaji sio ugonjwa peke yake. Kuna uponyaji ya mawazo na maisha. Maisha yako ikaponywa.
Amen.
Ukakaa vizuri.
Amen.
Ukapata biashara vizuri.
Amen.
Yaani maisha yako yakabadilika na kuwa sawa.
Amen.
Kwa sababu ya kumwamini Mwokozi Yesu.
Amen.
Na kukaa katika njia za Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sauli akasema ya kwamba nimelitenda kazi ya Mungu sawasawa na mapenzi ya Mungu, na ilikuwa ni uongo. Wewe usiwe mtu wa kudanganya Mungu. Kwa mtu ambaye unaongea ukweli na kufuata kazi ya Mungu. Si leo uko hapa kwa sababu unasema unaamini Mungu, kesho umemkana Mungu katika matendo yako. Akasema nimelitenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Akaambiwa hapana, na kondoo na ng'ombe na mbuzi, na isikie sauti hiyo imetoka wapi? Na unasema umetenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wakati wewe unataka Mungu akutendee ni kukaa na kutii Mungu. Maandiko hapo 22 anasema kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Kusikia neno la Mungu vile inavyosema na Mungu amesema nini kuliko kutoa dhabihu na sadaka.
Kwa hivyo ni kutii, kusikia Mungu ni zaidi ya kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wewe utabarikiwa na utainuliwa katika jina la Yesu. Lakini ukiwa mtu ambaye haujamwamini Mungu, wewe ni fukufuku, hutaki kumwamini, hutaki kufanya mambo ambaye Mungu amesema, unapinga neno la Mungu, unapinga watumishi wa Mungu, Mungu hawezi kukubariki. Mungu atakubarikiaje wakati unapinga watumishi wa Mungu? Hata kama si wako, hata yao majirani wanahubiri, hata wengine. Usiwe mtu wa kupinga wahubiri wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu, hata kama si wako, hata kama ako mbali, wachana naye, hiyo si kazi yako. Manake wewe unachokoza mafuta. Wewe ni mtu ambaye wa Mungu, huwezi pinga watumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ukitaka kubarikiwa unakaa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana akamwambia sasa, umefanya makosa na Mungu amekukataa, usiwe mfalme tena ya wana wa Israeli. Chunga Mungu asikukatae. Chunga Mungu asiame. Chunga laini yako, Mungu asiame katika njia zako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ukae kwa laini ya Mungu, ukae katika ibada za Mungu, ukaingie katika neno la Mungu, usikie sauti ya Mungu na kukaa katika neno la Mungu na kukaa sawasawa na mapenzi ya Mungu, ndio ubarikiwe, ndio utendewe.
Amen. Amen.
Mara nyingi nimesema ya kwamba mtu anasema mbona mimi sijatendewa? Ni kwa sababu moyo wako ni ngumu, moyo wako haijaamini Mungu. Amini leo na Mungu atakutendea.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ikiwa watu ambao wamekuwa paralyzed na wanasimama, na unajua sikumgusa ile, niligusa mume wake kwa sababu sikutaka kukwaza Waarabu. Unajua sasa ningegusa vile nagusanga nawaombea nyinyi, wangekwasika. Unajua Wakristo hawana shida, lakini huwezi gusa mwanamke Mwarabu ni ati hata kukusalamia hivi na mkono, hapana. Sasa zile power zilitoka kwa mume wake ikampiga mume ikafikia ule na akasimama. Hata wewe nataka usimame leo katika jina la Yesu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu anaenda kupigana na maadui zetu leo.
Amen.
Nataka uwe tuna hiyo imani kwa sababu uko na maadui wengi sana. Kuna maadui wengi katika maisha yako. Hata anga yako kuna maadui shetani ambaye anakuvamia usiku, anakuletea ndoto mbaya, anakuletea magonjwa, mnafurugana mpaka nyumba haina amani, kazi yako haina amani, hata unakosa kazi kufanyika kwa sababu ile spirit mbaya imekuvamia. Maadui imevamia nyumba yako, imevamia kazi zako, imevamia mambo zako. Unaenda kushinda katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Akasema na mimi nimekumbuka vile mliopigwa. Na Mungu akumbuke wewe leo katika ibada hii. Katika jina la Yesu Kristo. Na akutendee kwa haja ya moyo wako. Chochote ambayo umeomba Mungu na itimie leo.
Amen.
Katika jina la Yesu. Chochote ambayo ni tamanio ya moyo wako na itimie leo katika jina la Yesu. Kwa wale ambayo wanaamini. Si anasema ishara hizi zinafuatana na wao waaminio? Ama anasema nini? Ishara hizi zinafuatana na wale wanaamini. Kwa hivyo kama unaamini ishara ya Yesu kwamba Yesu anaweza kutenda, itakufuata. Haleluya. Marko ngapi hiyo? Hebu tusome hiyo Marko 16. Haleluya. Msomaji kimbia haraka. Kwa sababu kama unaamini uponyaji na wewe utapona. Kama unaamini Yesu anaweza badilisha biashara yako, atabadilisha. Kama unaamini atabadilisha mambo yako. Kwa sababu unaamini. Si ndio?
Yes.
Lakini wale waamini hawezi tendewa. Nataka uamini sasa. Mstari wa ngapi? 16, 17 eh? Hebu anzia 16 alafu uende mpaka 17.
Marko 16:16 inasema, asiyeamini atahukumiwa.
Na ishara hizi zinafuatana na hao wamwaminio.
Ndio. Ishara hizi zinafuatana na wao waaminio. Ehe, enda chini hapo.
Kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina langu watatoa pepo,
watasema kwa lugha mpya,
wataongea kwa lugha zingine za mbinguni, watashika nyoka.
watashika nyoka.
Wewe unafikia ukishika nyoka nini itafanyika? Atakuuma, si ndio? Anasema watashika nyoka. Nini nyoka ikikuja? Tap. Paulo alikuwa ametoka kwa bahari akaota moto. Haleluya. Unajua Wakristo wana nguvu za Mungu kuliko watu wengine. Haleluya.
Amen.
Wakati alivunja kuni, kumbe kulikuwa na nyoka, kobra. Unajua kobra iko na sumu sana. Akauma Paulo. Huyu Paulo tu mwenye ameandika Biblia hapa. Akatoa ile nyoka na kutupa kwa moto. Watu walingoja akufe, hakuna. Watu waliogopa sana. Na kobra imemuua. Haleluya. Na ndio maandiko inatimia, anasema watashika nyoka, watashika tena tandu ambaye ni inge, kitu ina sumu. Utakunywa sumu na utakufa. Si maandiko inasema? Hebu endelea msomaji.
Hata wakinywa kitu cha kufisha
Hata akikinywa kitu ambaye iko na sumu hawatakufa.
hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Na wagonjwa watafanya nini? Nao watapona. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Na hiyo inasema ni wao waaminio. Alafu nakuta mtu mwingine sijui kutoka wapi, minister fulani anasema mtumishi mmoja ameombea watu Nakuru afanyiwe investigation. Shindwa kabisa. Nini anafanya huyu? Anasema ishara hizi wagonjwa watapona, wakiwekelea mikono wanapona. Sasa aenda investigate huyu mama Mwarabu, sababu mifupa ilitoka ikakuwa mzuri. Aenda afanye investigation. Hawezi kujua mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu sio kwa mwili, haiko katika mwili. Ni mambo, ni miujiza, na miujiza huwezi investigate kwa sababu ni kiroho, ni mambo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
So watu wengine hapa hawajui. Hata kampuni nyingine, naita kampuni sababu sio kanisa. Kuna hii group ya NCCK.
Yeah.
Washindwe sana. Na mimi sasa washindwe. Kanisa inaweza semekana, anaweza semaje mhubiri ainvestigatiwe kama hiyo ukimwi ilipona? Wewe ni mhubiri aina gani? Si walisema?
Yeah.
Sasa wanahubiri nini hawa? Ndio nasema washindwe. Kwani Marko imesema nini? Watawekelea mikono wagonjwa na watapona, si ndio?
Magonjwa yote.
Na watashika nyoka lakini hawataumwa, hata hawatakufa. Watakunywa sumu na hawatafanya nini? Sasa mtu kamesimama kamjinga kanasema ifanye investigation na ni mtu anahubiri. Unahubiri nini kama hutaamini vile Yesu anasema? Si ni ukweli? Mkijua kanisa zao msiende. Naenda kufanya nini kwa mtu aamini miujiza?
Yeah.
Aamini kwamba nikiombewa ninapona. Unaenda kufanya nini huko? Achana na hiyo mtu. Sababu si wa Yesu, watu wa Mungu wa Yesu, hiyo ndio njia ya kupona, si ndio? Haya, kitu kingine tuache tu hiyo. Yesu alipopatikana na wanafunzi wa Yohana, Yohana alitumana akiwa gerezani, hebu nendeni mjue kama ni Mesia. Wanafunzi wakampata, tumetumwa na Yohana, sijui kama wewe ndio ujaye unayekuja Mesia. Hakumwambia ndio, hakumwambia mimi ndio Yesu ama Mesia. Ilikuwa si kazi ya Yesu aseme ni yeye. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ni kazi ya matendo ijulikane. Akawaambia, nendeni mwambie Yohana,
Ile mnaona.
vipofu wanaona, Viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Hakumwambia nendeni mwambie mimi ndiye Yesu. Alimwambia wewe mwambie vipofu wanaona, viziwi wanasikia na viwete wanafanya nini? Wanatembea. Sasa kama wewe ni Mkristo lazima uamini hiyo. Na kama uamini hiyo wewe si Mkristo, enda kwa msikiti. Haleluya. Wakristo, watu wa Mungu, wanaamini uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Na wanaamini mambo itafanyika katika jina la Yesu Kristo. Hata biashara yako itainuliwa katika jina la Yesu Kristo. Mkristo ni kuamini miujiza, ni kuamini kutendewa na Mungu katika jina la Yesu. Na kama huwezi amini hiyo, wewe si Mkristo. Si ndio? Watu wafanye investigation kama ukimwi ilipona. Hata kanisa hii ya Nakuru, hii ya Apostolic, wamama wawili walikuwa na ukimwi walipona.
Amen.
Ile kanisa ambayo Emily yako, ile mtumishi Emily. Na tukatuma kwa kupimwa na daktari kama hakuna ukimwi. Sasa kwa nini wasiende hiyo kufanyia investigation? Hati hakuna ukimwi inaweza pona. Haleluya. Hii sasa ile Emily tunaona hapa. Mama moja mwenye kansa, angalia katika channel ya kanisa hii TV, Apostolic TV Kilifi. Kagua tu hizo. Muwe watu wa kuangalia ni nini kinatendeka kwa hii kanisa. Angalia kwenye YouTube, kwa Facebook. Fuata hii mambo hii tunahubiri. Unajua tunaweza kuwa hapa na wewe hujui namna gani. Fuata vile tunahubiri. Uone watu walitendewa kule. Mama moja mwenye kansa alikuwa anatibiwa na daktari kutoka South Africa. Hii ndio ilishangaza watu kati alipoombewa akapona kwa hii kanisa Nakuru. Na hata sio mimi nilimwombea, aliombewa na mtumishi. Daktari kutoka South Africa akapima na akapima tena akasema hakuna kansa, imetoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbe Yesu sadaka nzuri. Sio lazima nihubiri kama Reinhard Bonnke ndio uamini. Nani mwingine? Si lazima huyo unamjua. Hata kwa polepole inatendeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si lazima nikuwe na sifa mingi. Haleluya. Sababu Yesu hapendi sifa, yeye ni wa pole pole. Haleluya. Hata ule wa kubwa, ile kubwa inaweza kuwa anatenda na anatenda kwa pole pole. Haleluya. Kuamini miujiza na kutendewa. Na uamini ya kwamba maadui zangu zote wanayenitesa, Mungu anapigana na wao. Na nitakuwa mshindi. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Simameni kwa jina la Yesu.